Upendo, mapenzi hayachagui. Mapenzi hayachagui kwa sababu hata kaa hivi kanapenda mkubwa wala mzee kanampenda. Mapenzi ni damu. Ni damu, damu ndio inatumika kazi ya mapenzi. Mi nampenda sana huyu huyu.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mko poa? Mimi niko fresh kabisa. Uko na mimi mtangazaji wako G Glory Gina, mtu mbali kama unavyoniona, nipo katika kipindi changu cha Love Story, niko na couple yangu pendwa, trending couple. E bwana, mambo ni aje mlembo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Shem shem kama shem. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko bien kabisa.
Bieka.
Kwa majina yako mrembo unaitwa nani? Napenda kufahamu.
Naitwa Leki.
Leki, Leki, una jina moja tu?
Ndiyo.
Leki, Leki, Leki inamaanisha nini afu?
Mama mdogo.
Ma mdogo. Kwa hiyo ba mdogo, ma mdogo.
Ndiyo.
Onyama sana.
Nyama.
Ah, bwana ba mdogo unaitwa nani tafadhali?
Mimi naitwa Detaye London.
Nani?
Detaye.
Ah, una miaka mingapi Piskali?
20.
Una miaka 20.
Ndiyo.
Mzee wangu wewe una miaka mingapi?
Mie niko na miaka 50.
Mzee miaka 50, miaka 20. Ah, kapo fulani hivi amazing. Mmeachana kama miaka 30 katikati.
Ndiyo, miaka 30 katikati.
Ah, unajua tumepata maswali mengi sana Moz Public TV kwamba inawezekanaje miaka mingi sana, yaani ilikuwaje mpaka ukampenda mzee?
Nimempenda kipenda roho tena, si unajua.
Kipenda roho ula nyama mbichi.
Ndio.
Weka we. Waswahili wanakwambia kipenda roho ula nyama mbichi, na Piskali amempenda mzee ana miaka 50 na ana miaka 20. Ah, unajua kuna maswali mengi watu wanajiuliza ni kwa nini yani ni kiasi gani ambacho unampenda bwana wako na ulikutana naye vipi?
Nampenda tu sana bwanangu mtarajiwa. Tumekutana tu mitaani.
Mlikutana naye yani ilikuwaje mpaka akakutongoza mpaka mkakutana?
Tulianza mazoea kwanza. Vipi mzee kila kitu, afu akaja kuniambia tena nakupendaga, na mimi nikamjibia pale pale.
Yaani au kuchukua muda kutafakari, kwa sababu ukiangalia ni mzee amekuzidi miaka 30.
Hamna muda sikuchukua, na pale pale nikamjibu, hakuna kulalisha siku hizi.
Yaani siku hizi chomeka ilale.
Hakuna kulalisha.
Kweli kabisa. Mzee wangu narudi kwako, ni ulikutana naje na binti mrembo kama huyu? Unajua kuchagua, unajua ni pisi kali.
Sawa. Mimi nilikutana naye mtaani nikamtongoza, aseme nakupenda, na yeye akanijibia na mimi nakupenda. Ndio hivyo.
Yaani hakukuwekea ile kwamba hakukuwekea ukuta mbele kwamba akatai katae nini?
Hakuna.
Yaani ni mara moja tulirusha nyavu ukatoka na samaki.
Pale pale.
Unyama mwingi sana mzee wangu. Oya, kama unavyomsikia mzee anakwambia alirusha tu nyavu na akatoka na samaki. Unatuambiaje sasa hapo? Dondosha komenti zako pale chini mara moja. Natamani nikujue zaidi. We ni nani, unafanya nini? Yani unaishije maisha yako ya yani hivyo maisha yako ya kila siku unafanya nini?
Maisha yangu ya kila siku nasuka tu.
We ni msusi.
Ndio.
Ni msusi mzuri sana.
Sana.
Yaani kwamba staili zote unajua kusuka.
Nasuka.
Yaani kama hizi nywele zangu hivi unasuka.
Naweza.
Kama hizo ulizosukwa hapo.
Nazo naweza vizuri.
Ukiachana na ususi ni kitu gani kingine unafanya?
Na nikupikanga mandazi.
Unakanga mandazi, unauzisha?
Ndio.
Huwa unapokea tenda au unachukua tu unakanga mandazi unaenda kuweka barabarani?
Natereka barabarani.
Unatereka barabarani.
Ndio.
Mzee, narudi kwako tena. Unafanya shughuli gani mzee wangu?
Mimi nafanya kazi mbalimbali.
Yani kazi gani? Natamani kuzijua zote, yani mwaga masifa yako yote ili watu, kwa sababu komenti tunapata nyingi sana, huyu mzee vipi ataweza kuhudumia? Sasa nataka nijue zile kazi zako zote unazozifanya.
Mie kazi ya kwanza Mimi ni mlimaji. Ya pili niko nafanya uzamu kwa masomo. Uzamu.
Yaani uzamu kwa masomo unamaanisha nini?
Unamaanisha nini? Ulinzi.
Ah, sawa, maana maswali yanaweza kawa mengi. Uzamu ndo nini? Oya, mzee anakuambia anafanya ulinzi. Anafanya ulinzi kwa masomo. Shule gani hiyo?
Pale kuna EPLM hapa.
Anafanya hapo chini, anafanya ulinzi. Na dada pia anafanya kazi ya mandazi, ukiachana na hao tu anasuka. Kwa wateja mmiminike, mje wengi wengi wengi, mumuunge. Ah, unajua we ni trending sasa hivi, ushakuwa superstar kwa sababu ya tukio kama hili. Unajua ni zito kidogo.
Hamna uzito, mbona tukio la kawaida tu.
Ni tukio la kawaida.
Ndio.
Yaani unaliona kawaida.
Mimi nachukulia kawaida kwa upande wangu.
Unajua tunataka kujua kwamba ni serious au kidogo kuna masiala fulani hivi, unajua ni ngumu kuamini.
Ni serious, hakuna masiara, serious kabisa.
Ni serious.
Ndio.
Mzee na uko serious kabisa, mwali unachukua.
Mie nachukua kabisa, niko serious. Sina mwingine mpaka ni huyu tu.
Ah, afu mzee
Chaguliwa na Mungu ndio huyu.
uliochaguliwa na Mungu.
Mwenyewe niliochaguliwa na Mungu ndio huyu.
Mzee unaonekana unajua sana kuchagua. Mzee unatamani kukujua pia maisha yako kifupi. Ulishawahi kuoa kabla? Ushawahi kuwa na familia?
Mie niliwahi kuoa, hivi niko na watoto 4, lakini sina na baba. Niko nyumbani Kongo.
Wako Kongo wote wanne?
Wote wanne wote.
Ni jinsia gani watoto wako? Jinsia yani ni wa kike au wa kiume?
Wa kike 2 na wa kiume 2.
Wa kike wawili na wa kiume wawili.
Sana.
Mzee, watoto wako wa kike wana umri gani?
Mimi wa kwanza ule wa kwanza ule iko na miaka 16. Wa pili 14, wa tatu 12. Huyu wa mwisho miaka 8.
Ah, mzee mbona unanichanganya kidogo? Ulitoka Kongo ukiwa na umri ukiwa na miaka mingapi? Yaani ulitoka Kongo mpaka hapa kambini kuna miaka mingapi katikati?
Hapa mimi hivi nikingana na miaka 19.
Yaani kutoka Kongo mpaka hapa katikati una miaka 19.
19.
Sema unyama sana, mzee ametisha. Anasema ana miaka 19 na mtoto wake wa kwanza ana miaka 18 na wa mwisho na miaka 8. Mzee unatisha sana.
Na 9 juu ya nini? Si ndio hivyo yenyewe niko nakwambia.
Unyama sana. Ah, wewe hujisikii tofauti kwamba unaolewa na mzee ambaye ana watoto wana umri kama wako?
Hamna, hakuna tofauti. Kwa maana nishawazidi mwaka mmoja, ule wa kwanza nimeshamzidi mwaka tayari.
Wewe una miaka 20, yeye ana miaka 10.
Na 9.
Sema unyama sana. Mzee kidogo analeta mama mdogo afu jina lako lenyewe la unyama.
19 ndio kufika humu mkambi, sio aseme ule mtoto wangu wa kwanza yuko na miaka 19.
Ah.
18.
Yeye ana miaka 18. Sasa sema mzee unaupiga mwingi, mtoto wako wa kwanza ana miaka 18, wa mwisho ana miaka 8.
Wa mwisho ni miaka 8 tu, si watu unapishana wakati moya vinarate na siku zinaenda zinaendelea mpaka mbele.
Sema mzee anaupiga mwingi sana. Mzee anasema kwamba alitoka Kongo mpaka hapa ana miaka 19. Mzee, tangu uje utoke Kongo ufike hapa kambini, haujawahi kurudi Kongo?
Nilirudi.
Usharudi mara ngapi yani Kongo, na ushakaa muda gani Kongo tena ukarudi kambini?
Mie Kongo niisha rudi, nikakaa kama mwaka niko Kongo, nikakuya kurudia tena. Karudia
Kipindi
tena siyaenda.
hujaenda tena. Kipindi unarudi Kongo haujawahi kukutana na mke wako?
Basi nitatia nini na yeye ndiyo mkeo.
Ndio. Yaani ndio kipendalo.
Ndio kipenda roho wangu mwenyewe. Siweze kukosa kuonana naye, ndio yeye ndio mwenyewe alikuwa wangu kabisa. Wa kwanza.
Mzee, haya ni mahusiano yako ya ngapi?
Na nani?
Huyu ni mke wako, yani huyu ni mahusiano yako ya ngapi tangu uanze kuwa na wanawake? Huyu ni mwanamke wako wa ngapi?
Huyu wa pili.
Yaani anaanza mke wako afu anafuata huyu. Yaani anaanza mama wa watoto wako wanne afu anafuata.
Ndio. Huyu ndio anafuata huyu.
Mzee, umejipanga nini na kumuoa mwanamke wako?
Mimi kweli mimi najipanga ni muoe kweli, franka zitiliwe. Huyu napenda nitoe hela hivi. Franka
Utoe franka, ziwe za Kimarekani, ziwe za Kitanzania, ziwe za Kikongo, zote.
zote ni hela tu.
Yaani una
Si humu mkambi tunaoana tu za Marekani tu. Hakuna hizi za nani.
Mzee, haupati changamoto yoyote kwamba unaoa binti mdogo watu wanakusema vibaya, wakati mademobe ni wengi sana humu? Afu ukiangalia wanawake pia unaolingana nao ni wengi ambao hawana wame. Umeshindwa kutafuta wale ambao wanawake zako ambao mnalingana nao kiumri, unakuja kutafuta huyu. Hizo changamoto hazikuumizi akili?
Hizo haziwezi kuniumiza akili juu kipenda roho alikula nyama mbichi. Unasikia? Haziwezi kunitingizisha kabisa. Waseme kama hawatasema, kama watasema sawa. Mimi najitoa ni huyu tu.
Mzee anakwambia waseme maneno hayamsumbui akili. Wenyewe waseme wasiseme, mtajua nyie.
Ndio hivyo watajiua.
Mjiue, mjinyonge, watumie kamba gani hao?
Hawa kamba hii ya nani tu? Ya ndizi.
Mtumie kamba ya ndizi kujinyonga kwa penzi la mzee. Oya, hii ni penzi moja bomba sana. Binti mrembo, naona unalaa sana mtu wangu.
Kawaida tu.
Alafu unajua wewe ni pisi moja kali.
Hapa kuna pisi wengine kunizidi.
Alafu wewe ni pisi moja kali, yani ukutani na changamoto kwamba kwa nini ulimpenda mzee?
Nishazoea.
Ushazoea hayo maneno, ni ya kawaida sana kwako.
Ndini ya kawaida.
Yaani watajua wenyewe.
Watapambana
Wajinyonge na kamba ya ndizi.
ndi kabisa na kama ndi.
Sema nini, unyama sana, unyama sana. Binti, nilitaka nataka nijue zaidi kwamba una watoto wangapi? Ushawahi kuzaa?
Nishawahi.
Una watoto wangapi?
Umoja.
Mmoja tu.
Ndio.
Na baba wa mtoto yuko wapi?
Marekani.
Alisepa zake akaenda zake mambele huko.
Ndio.
Au kwa nini hukutaka kwenda na baba wa mtoto wako?
Haikuwezekana.
Kipindi uko na baba wa mtoto ulikuwa na huyu mzee?
Hapana.
Yani yeye aliondoka afu ukaona umsogeze kidogo.
Ndio.
Mna muda gani tangu mwanzishe mahusiano yenu?
Mwaka hivi.
Mna mwaka.
Ndio.
Mmekula chumvi?
Ndio
Unajua ni muda mrefu sana, alafu mimi nashangaa kwa nini hamjaoana na humu kambini ukiangalia mahusiano ya mwaka ni parefu sana.
Tutaona mwezi wa 5 hapa karibuni.
Kwa hiyo nawatangazia, hebu waambie kwanza watu wanaotuangalia kwamba tunaoana na wajinyonge na kamba ya nini? Ya ndizi.
Tunaona mwezi wa 5 wawivu wajinyonge na kamba ndizi.
Weka we. Sema nini, umetisha sana, umetisha sana. Huyu baba wa mtoto huwa akusumbui, bwana mke wangu mbona nini? Yaani kusikia hizi taarifa akusumbui?
Asumbui.
Asumbui kabisa.
Asumbui kabisa.
Wazazi pia wamekubaliana kabisa na ili swala kwamba wewe uolewe na mzee.
Wamekubaliana nayo. Na tayari wameshatoa support niolewe naye.
Yaani ilikuwaje, uliwashawishi kivipi au mzee aliwashawishi kivipi? Unajua kwa ninavyoona ni kwamba mzee ana kazi mbili tu, yeye ni mkulima lakini pia ni mlinzi. Hizo kazi zote zitaweza yani ziliwashawishi vipi wewe au wewe uliwashawishi nini wazee wako mpaka wakakubali wewe uolewe na mzee?
Mwenye maamuzi ni mimi kwa maana tayari mimi ndo nimeshampenda huyu mzee. Hawatafusi nipende kijana kati na mzee wangu.
Yaani uliona kabisa mi vijana hapana, nishateseka sana au umeumizwa sana mwenzetu?
Sana, nikaona chaende kwa mzee.
Uliona mi bwana, vijana wananichanganya akili, piga chini nichukue mzee wangu nikazeke naye.
Ndio.
Sema mzee ana pension huyu, anakula mali, anakula hela za serikali sasa hivi.
Ni kweli.
Sio kwamba umemfuatia kwa sababu ana hela zake, unataka umchune tu hela zake.
Haiwezekani.
Sema mzee ana plot, una viwanja mzee, una viwanja sana.
Mie wapi? Umu mkambi.
Humu Mkambi, Kongo, Burundi huko nasikia umejaza, una maviwanja viwanja, una mamifugo mifugo, una mashamba mashamba mengi.
Mie umu mkambi ndio niko nalimia huko. Kongo atuende Kongo tena. Tatoka hapa kwenda kuanza kulima Kongo na mimi niko hapa Tanzania. Haiwezekani.
Burundi, vipi kuhusu Burundi?
Hakuna, siyafikaka kwanza hata Burundi siyafikaka. Siyafikaka kabisa Burundi.
Kwa hiyo huyu mtu huyu pisi yako pisi kali, mi lazima nimuite pisi kali kwa sababu ni mlembo kinyama. Oya, wewe mwenyewe si unamuona huko, si ni mlembo kinyama, afu ukiangalia kapo yao ni amazing. Nikimwangalia pisi yako anahitaji matunzo sana, anahitaji gharama sana, afu ye pia ni msusi, kwa hiyo anajua gharama za kichwa, za nywele. We mzee unazijua hizo gharama?
Hizo hapa nijue si mke wangu ndio yuko anafanya hiyo kazi. Nafaa nijue gharama zote zenye iko anatumika.
Umejipanga vizuri kutulindia pisi? Unajua si hatutaki, unajua si wanawake hatupendagi kuchuja.
Mie kabisa najiandaa vizuri vizuri tena sana sana kabisa. Sijui kama atangaika na nini.
Una uhakika kwamba hutahangaika kwa mzee?
Sitahangaika kama ni hela anazo.
Mzee amejaza mzee.
Sana, amejaza sana.
Mi mwenyewe namuona mzee fulani hivi afu kepu nini, yani ni mtu kijana wa zamani, anakuvalia kepu, anakuvalia koti fulani hivi amazing sana.
Basi nifanyaje? Watu ni kuvaa, mtu ni kuvaa.
Mtu ni kuvaa, mtu ni kupendeza.
Ndio upendeze.
Na hata mimi mwenyewe namuona mke wako kidogo karangirangi kameanza kuja hivi. Gharama ya mafuta anagharamia mzee.
Kila kitu.
Kama kawaida.
Yaani kila kitu.
Kila kitu anagharamia.
Kila kitu.
Amekukataza kuweka urembo puani, sio maeleni nini, kama mimi hapa unaona nimetoboa mara tatu zote. Haja kukataza hivyo vitu.
Hajakataza.
Mzee wewe ni dini gani?
Mimi dini, mimi ni Katoliki.
Wakatolika hawatakukataza kwamba ufungie ndoa kanisani, maana hii itakuwa ni ndoa babu kubwa lazima, yani ambayo haijawahi kutokea kanisani. Hawatakukataza
Kunikatalia juu ya nini?
kwa sababu unaoa binti mdogo afu wewe umri kidogo, enzi za kale.
Basi upendo, mapenzi hayachagui. Mapenzi hayachagui kwa sababu hata ka hivi kanapenda mkubwa wala mzee kanampenda. Mapenzi ni damu. Ni damu, damu ndio inatumika kazi ya mapenzi. Mi nampenda sana huyu huyu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba damu zenu wewe na yeye zimeendana?
Zimeendana kabisa, ndio bavu yangu yeye.
Ubavu wako wa kushoto
Ndio yeye huyo.
ni pisikali. Ni kweli mzee anaozungumza kwamba damu zenu zimeendana?
Ni kweli. Zimeendana kabisa.
Oya, kama mnavyosikia bwana kwamba damu zao zimeendana. Hawa watu ni hatari, damu zao zimeendana, sio tu damu, mpaka miili imeendana.
Yeye ni mweusi na mimi mweusi.
Wewe ni mweusi.
Na yeye mweusi. Tena bila yeye moya.
Wewe ni kabila gani mzee?
Mimi Mubembe.
Na yeye ni Mbembe. Mbona anafanana fanana na Wafurelu hivi nini?
Huyo uumbiji wa Mungu. Mungu ndio anafanyaka kila kitu. Mungu ndio anafanyaka kila kitu.
Mungu ndo anafanyaga kila kitu.
Kama nafanana Wafulero, ni Mungu aliona vikuu vya hivi.
Una mtoto mmoja tu, una mtoto mmoja tu mzee, aisha kupiga kama bao tatu hivi. Unatamani kumzalia watoto wangapi mzee?
Watano.
Watano.
Ndio.
Ukiachana na huyu wako, yani uongeze wengine watano.
Ndio.
Yaani umeridhia kabisa kuzeeka naye.
Nimeridhia mpaka nimuzike.
Usije ukatukimbia, ukatukimbilia mzee wetu akakuweka tu ndani ukala hela zake za mahali afu ukakimbia.
Haiwezekani.
Kabisa kabisa.
Kabisa haiwezekani.
Eti mzee huyu anasema kweli.
Mimi ni kweli, ni kweli kabisa kwa moyo wake. Ni kweli.
Na sijue wenyewe vya ndani sitavijua. Nitafata hivi wenyewe iko anasema.
Mama mdogo, ushakuwa na watoto wanne wa mume wako. Umejipanga nini kuwalea watoto wanne wa mume wako?
Ndalea, kwa maana nimekuta mume wangu ana watoto, itabidi niwalee.
Mume wako naye amejipanga nini kumlea mtoto wako mmoja?
Kwanza mimi niko napendelea aende naye kwangu mimi. Atoke na mtoto wake aende naye kwangu. Mtoto ashangaike. Mtoto ashangaike na mimi niko.
Na gharama zote utamhudumia.
Kila kitu nitakuwa namhudumia, kulisha nini, kulala vizuri.
Bwana au baba wa mtoto wa mke wako akisema kwamba mimi namtaka mtoto wangu wala sitaki huduma zako, we unaweza ukalichukuliaje?
Mi hilo sijui kama ninaweza kuichukulia aje, lakini siwezi kukubali mtoto ateseke kwa macho yangu, hapana. Mtoto wa huyo ndio wangu mimi, kama nitulisha kuwa si wawili. Siweze kumpotosha, hapana, wala hangaike kwa macho yangu, hapana. Ule baba yako si alienda hivi, kuonana kwanza ni shida. Ndio hivyo nitamlea sana mtoto wake mimi.
Sema unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Dondosha komenti zako hapo. Kama huja subscribe, nenda mjini YouTube, nenda ka subscribe, like and share. Niko na couple moja amazing couple trending. Unawaambia nini wale watu ambao wanatamani kujinyonga na kamba ya ndizi?
Kwa kujinyonga ajinyonge na wengine waache tu, kwa maana ni kawaida, mimi sio wa kwanza.
Sio wa kwanza na utakuja kuwa wa mwisho.
Hiyo ndio kweli kabisa.
Mzee, unawaambia nini wale watu wanaokusema sema vibaya na mashabiki zako kwa sasa hivi?
Wale kwanza, cha kwanza Mungu awasamehe. Cha pili, kama watajinyonga wajinyonge tu.
We hayo hayakuhusu.
Hayanihusu wala sina kosa na wao. Mi nampenda tu. Kama watanipiga masasi juu ya huyo, wanipige masasi mi nikufa. Najitolea sana kwake. Nitakuwa na mpapa kumgongo mimi huyu.
Yaani chochote anachotaka utampa.
Chote chote. Kwanza atalia nini?
Na wakati we mwenyewe ni mfanyakazi. Hatopata madhara ya chakula kwa sababu we ni mkulima. Sigara vyote, gara usiushandaga.
Vyote vyote yeye afike tu.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.